Atufundishe kwa nini tumfuate Muhammadi, tumuache Yesu. Amepewa dakika 20, badala afundishe akaja kufanya comedy. Na Waislamu mumechukulia mikutano hii, haswa walimu wenu, kama sehemu ya kufanya comedy. Sisi tuko serious katika haya. Nimetoka Kenya, ni bali sijakuja kufanya comedy. Nimekuja ili tutoe elimu kwa hawa wanaotusikiliza. Alafu kitu kingine Kinyogori, ni vizuri unaposikiliza mwalimu aliyekutangulia, sikiliza hoja yake alijengaje, uje uivunje. Sasa wewe unakuja kuongea vitu ambazo sijamaanisha wala sijazisema, unaniwekelea. Sasa naomba nikurudishe pale pale, maana hoja zangu kwanza zimekushinda. Hakuna hoja moja hata moja umepangua, hakuna hata moja. Ya kusikitisha sana, dakika 20 hujatupa faida ya Muhammadi tumfuate, hujatoa. Umepoteza dakika 20 zote. Sasa ukaja ukasema kwa mdomo wako ati Qur'ani 10:102 tumeongeza vitu ambaye hakuna. Hujaonyesha ni nini tumeongeza. Ulikuwa umepewa dakika 20 uonyeshe hiyo. Rudia andiko hiyo.
Inasema katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu, siku za adhabu
Basi ndio siku za nini? Wale wanagoja siku ya twende.
ya adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema. Ehe. Hey. Kumbe Mtume Muhammad anasema ako pamoja na wanaogo.
Wanaongojea
Ungekuja useme hagoji. Mimi nilijenga hoja, Mtume Muhammad anagoja na wanaogojea. Yesu hagoji, Yesu anagojwa. Sasa ungefundisha ndugu yangu, alafu unakuja unasema ati mimi nimeongelea shetani, sijui Waislamu wana shetani. Sijaongelea hiyo. Nimesoma Qur'ani katika tafsiri ya Mayunga, anasema hivi Muhammadi, kila mwanadamu anapozaliwa lazima shetani amuingie, isipokuwa Yesu alienda kumuingia akapata pasia. Hoja yangu nikajenga, kwa nini Muhammadi aguzwe na shetani lakini Yesu haguzwi na shetani? Ungetueleza why. Nyinyi katika imani yenu mnasema Muhammadi alipasuliwa akatolewa shetani. Ni mimi nasema ama ni vitabu vyenu?
vitabu zao.
Kwa nini Muhammadi aigiwe na shetani mpaka apasuliwe atolewe, lakini Yesu haigiwi na shetani? Hiyo Kinyogori ndio ulifaa utueleze, sio comedy. Muda wa comedy umeisha.
Inasema hivi katika tafsiri ya Mayunga ukurasa wake wa 702, katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipasuliwa na kutolewa shetani.
Ndio. Hey. Na uharakisha juu ya muda, Ndio. Hey. Ndio. Hivyo hiyo ni hata Waislamu wanajua hiyo. Hiyo si kitu ya kushinda nikiwaambia. Hiyo wanajua. Sasa hoja yangu nilikuwa nimejenga, kwa nini akaigiwa na shetani na Yesu hakuigiwa shetani? Alafu katika hadithi hoja yangu ilikuwa hivi, Mtume Muhammad anasema Yesu atahukumu kwa uadilifu. Alafu katika maneno yako Kinyogori yana mgangano. Ulitoa 12:47 Yohana, ukasema Yesu anasema mimi simhukumu mtu yoyote. Alafu ukasema Muhammad anasema Yesu atahukumu. Sasa gani tufuate, gani tuache? Soma Biblia uelewe, si ulewe. 5:22 Yohana Injili.
5:22 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio ninasema hawa walimu wa Kiislamu tukawa nao mjadala kuanzia saa asubuhi mpaka jioni, hawa nitabatiza. Soma hiyo.
Inasema hivi 5:22 kitabu ni cha Yohana Injili.
Inasemaje? Changamka tena.
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote,
Baba hamhukumu mtu yoyote, bali
bali amempa mwana hukumu yote.
atampa nani?
Amempa mwana hukumu yote.
Kwa hivyo nani atakaye hukumu?
Yesu Kristo.
Baba amempa mwana hukumu yote mwana amepewa.
yote,
Lakini andiko aliyotoa Kinyogori, Yesu anasema si hukumu bali neno. Yesu hata hukumu wale ambaye hawajafunja neno, walioenda kinyume na neno, neno hilo litawahukumu siku ya mwisho. Sasa hoja zenu tu dhaifu. Comedy wacheni Waislamu, comedy wacheni, fundisheni watu. Hii ni mikutano ya kidini. Msomaji akaja akasema hajakataa ya kwamba Yesu atawapa watu uzima wa milele, lakini akasema ni Waisraeli, Kwa hivyo kwa mujibu wa Kinyogori, Yesu atawapea Waisraeli uzima wa nini?
Mwalimu wa milele, Waisraeli peke yao. Wa milele.
Atawapea Waisraeli uzima wa nini?
Wa milele.
Hiyo Kinyogori hana shida, si ndio?
Ndio.
Nipe Qur'ani tafsiri ya Wahamadia ukurasa wa 16.
Inasema Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wake wa 16.
Inasemaje? Ndio. Soma.
Mtu au watu wowote wacha Mungu, wacha Mungu, wanaitwa, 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 wanaitwa Israeli,
Mtu au watu wowote wacha Mungu, wacha Mungu, rudia, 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 Kumbe Israeli ni watu wote Wacha Mungu wachukue mikono juu.
wacha Mungu.
Hao ni Waisraeli watakaopewa uzima wa milele. Wacha Mungu mkono juu. Si unaona hao watu wamejaa dhambi hawa. Wacha Mungu mkono juu. Watu wote wacha Mungu wanaitwaje? Katika Kwa hivyo neno la Mungu likihubiriwa, watakaoamini Yesu atafanyaje?
Kwa sababu ya neno lao atawapa uzima.
Yesu atawaombea hata wale ambao wameamini
neno lake.
Si lazima uwe Mwisraeli Myahudi. Tuko pamoja eh?
Ndio.
2:1 waraka wa kwanza ya Yohana.
Watoto wangu wadogo.
Alafu hapa hakunaga nidhamu. Mimi sijawahi kuona walimu hawana nidhamu kama walimu wa Kiislamu. Mtu akiongea wanapiga kelele, mna nidhamu ndugu zangu. Hiyo peke yake inaonyesha hamjiamini. Wacheni kunipigia kelele nikiongea. Mimi hujasikia hata Kinyogori akiniongelesha nikijibu. Soma hiyo.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, Maliza.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Twende. Tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki.
Ndiyo kipatanishi, ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu, Wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, kwa dhambi ya dunia kwa dhambi ya ulimwengu wote, wote.
Rudia. Kwa dhambi zetu. Rudia. Rudia. Bali kwa dhambi ya ulimwengu Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo kuja ngumi, kohoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La silaha.
Raha.
Inaeleweka ieleweki?
Umeeleweka.
Muhammad hana chochote cha kufanya tumfuate. Hata mwalimu wa Kiislamu amekosa dakika 20 hajapata. Msomaji, nisaidie 17 mstari wa 3, mstari wa 2 kitabu cha Yohana, rudia.
Mwalimu, Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili, juu ya wote.
Ndio. Ndio. Wewe soma vizuri Waisraeli. Soma vizuri Waisraeli.
Acha kwanza niangalie kama wana mwili.
Endelea, dakika zinaisha.
Juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa uzima wa milele,
Ndio. awape Kumbe tunamfuata Yesu, ana uzima ana uzima Leteni andiko Muhammad ana uzima wa milele.
wa milele, wa milele.
Kunyesha mvua ya makunguru. Subutu.
Hakuna.